Hey, what's going on everybody? It's your boy here Mika, all the way from Swahili Nation. Na leo pia nimekuja na habari kemkem za Watanzania ambao wanaiwakilisha vyema kabisa nchi yetu na kuwakilisha kabisa vyema lugha yetu ya Kiswahili ulimwenguni. Na si nyingine lakini ni kijana wetu Samatta Sama Goals Ali Mbwana Samatta ambaye ameendelea kuiwakilisha vyema kabisa katika kiwango cha kimataifa katika mchezo wa soka duniani. Na hizi ni habari njema sana kwa taifa letu la Tanzania, na tunaendelea kushinda na zaidi ya kushinda kila itwapo leo. Basi takribani siku moja iliyopita Mbwana Ali Samatta hatimaye ametambulishwa rasmi katika klabu ya Aston Villa, na posti zake kwa kweli zimeshawekwa pale Instagram. Ukitembelea Instagram ya Aston Villa utaweza kuona kabisa hii posti ya kwanza ambayo imepostiwa siku ya jana, na wameandika kwamba "We are delighted to confirm the signing of Samagoal 77 on our 4.5 year deal. Karibu Samatta AVFC." Na unaona kabisa katika kitu ambacho kimenifurahisha sana katika posti hii, unakuta kabisa sasa wameandika Kiswahili pale, Kiswahili kimeandikwa "Karibu Samatta, karibu Samatta." Na Samatta amewekwa pale kwamba ni mtu ambaye wamesema kwamba nikitafsiri hii posti yao wanasema kwamba tumefurahishwa sana kuthibitisha kwamba tumekwisha kumsajili tayari Sama Goals katika hichi kipindi cha nusu mwaka dili. Kwa hiyo amesajiliwa katika hichi kipindi cha nusu mwaka dili na kuendelea kufanya kazi ya kupiga mpira na hii klabu ya kule Uingereza, Aston Villa, na pia karibu Samatta. Kwa hiyo katika posti hii nilikuwa ninapitia katika posti mbalimbali za Aston Villa, na kitu ambacho watu wengi mnaweza mkawa mkithibitisha ni kwamba katika posti hizi kwa kweli hakuna posti ambayo imepokea likes nyingi kama posti hii ya Sama Goals. Labda kama sijatazama posti zote na kuangalia kila mmojawapo, lakini posti nyingi nyingi ambazo nimezitazama na kuziangalia, hakuna posti iliyopata likes nyingi kama hii posti ya Sama Goals. Mpaka sasa ninavyosema inakaribia 100,000 likes. Posti imepokea likes zaidi ya 91,000, na posti nyingine unakuta tu ni 10,000 au 5,000 au 11,000 au sio 12,000, lakini hii ni posti ambayo imepokea likes 91,000. Lakini si hivyo tu, mpaka sasa hivi imepokea comment zaidi ya 17,000. Ni kitu ambacho hakijatokea wakuu, ni kitu ambacho hakijatokea. Najua wengi wao hapa ni Watanzania, lakini kiukweli ukiangalia posti nyingi za Aston Villa zina comment 3,700, yani elfu kadhaa, yani kuna namba tatu, yani sijaziona kwa kweli namba nne, namba nne labda ni chache sana, lakini sijaziona namba nne kwa kweli mpaka sasa hivi, ila naona comment kuanzia namba 4 na 5 ni comment hii ya kwanza ya Bwana Ali Samatta. Lakini hiyo sio tu ya kwanza tu, wakaposti nyingine tena nyingine kabisa, wakasema hapa 42 goals in 79 games since the start of the last season, our new striker Sama Goals. Na hii pia ina likes, sasa hii ndio hatari, hii ina viewers zaidi ya 200,000. Wamesema Samatta Goals amefunga magoli 42 katika game 79 alizozicheza toka last season ambayo alikuwa anachezea Genk. Na huyu akasema huyu ndio striker wetu tuliyemwajiri. Hatari sana. Wameweka video hapa ya bwana Sama Goals akiwa anafunga magoli na kichwa. Unajua ni mtu wa magoli tu, ni mtu wa magoli. Hiyo ilikuwa ni post ya pili. Wakashusha tena post ya tatu isitoshe. Wakasema for me it means a lot. In Tanzania it will be the moment they are going to watch one of their own playing in the Premier League for Aston Villa, Sama Goals. Haya ni maneno ya Sama Goals mwenyewe. Na amesema hivi, amesema kwa mimi hii nafasi kwa kweli ni kubwa sana kwangu kwa sababu Tanzania, yani itakuwa ni ule wakati ambao Watanzania watakuwa wanaenda kumwangalia mchezaji wao Mtanzania mwenzao katika Premier League, ligi ya Uingereza. Kwa hiyo hii kwa kweli Ina means a lot kwake. Hiyo ni post nyingine ambayo wameitoa ambayo ni maneno ya Mbwana Ali Samatta mwenyewe. Isitoshe wakaongeza post ya nne pia na picha ya Mbwana Ali Samatta akiwa anachezea mpira pale. Alafu wakamtagi tukaandika karibu Samatta, Summer Goals AFC. Kwa hiyo karibu sana. Alafu Mbwana Samatta mwenyewe akakomenti pale akisema asante sana na akacheka. Wanamkaribisha tena tena kwa lugha ya Kiswahili wakuu. Sasa hivi kila mmoja hapa anajua karibu Samatta, anajua welcome Samatta, na watakuwa wanauliza karibu maana yake ni nini? Watakuwa na karibu maana yake ni sasa assume kama Samatta asingekuwepo pale, maana yake wasinge, yani kuna uwezekano mdogo wa kuelewa hata kujua nini maana ya karibu. Na sasa wanajua Tanzania to the world, Swahili to the world. Na pia wakaongeza post nyingine ya tano, wakaandika morning karibu Samatta. Hii ilikuwa ni masaa 13 waliyopita asubuhi ya leo, karibu Samatta. Ingine tena bwana msema hapo, akaweka pale picha zake mbili. Yeah, bwana huyu jamaa angalia, yani kabisa hii picha ukiangalia unajua kabisa hii picha ni ya Ulaya huko mzee, ya Uingereza. Kwa mpaka hapo 1 2 3 4 5, wameweka post tano. Isitoshe wakaongeza post nyingine tena. Wakaongeza post nyingine afu wakamtag Summer Goals. Sasa hapa ngoja nisikilize hapa, tusikilize alafu tuone Mbwana Ali Samatta anasema nini. Tusikilize kidogo hapa.
I used to like watching Premier League games, and one of the teams that I used to watch as well was Aston Villa. And I know many things about Aston Villa, but most, I think some players who have been playing here before. And I can say I used to watch Gabriel Agbonlahor when he was here, so it's a massive club for me.
Kwa hapa nilipokuwa na Bwana Ali Samatta anasema kwamba kwa kutafsiri kidogo anasema bwana mimi nilikuwa napenda sana kuangalia game mbalimbali za Premier League na timu mojawapo ambayo nilikuwa napenda kuitazama ilikuwa ni Aston Villa, na akamention mtu mmoja pale ambaye anampenda ambaye alikuwa anapiga magoli sana sana, na nikamfuatilia huyu mtu. Nilivyomfuatilia huyu mtu nikakuta kwamba post yake ameandika posti hapa, ameituma post yake kwenye Instagram na ameandika kwamba now we are looking forward to watching you Summer Goals, welcome to Villa. Jamaa huyu ambaye alifunga goli mwenyewe, ambaye Samatta alikuwa anamwangalia na anajivunia, jamaa mwenyewe ameposti post yake hapa, anasema sasa tunakusubiria bwana, tunakusubiria uje kufanya mambo huku, kwa sababu bwana ndio yani ndio striker mwenyewe bwana, ndio yani ndio mkuu mwenyewe bwana Mbwana Ali Samatta Summer Goals ameingia Aston Villa. Kwa kweli labda niseme tu kwa kweli hii ni habari njema sana kwa Watanzania na sihitaji kuwakumbusha kwa sababu wote mnafahamu, na hii pia ni changamoto kwa wachezaji mbalimbali wa Kitanzania kwamba tuendelee kupigania kwa sababu bwana milango sasa imefunguka, kwa sababu Summer Goals na sasa hivi kuwa katika Premier League, manake watu wengi sasa wanaitazama Tanzania, watu wengi wataanza kupay attention katika timu mbalimbali za Tanzania na wachezaji wa Tanzania. Kwa hiyo ni wakati wetu, ni wakati wetu. It's our time to shine, it's our time to go to another level, it's our time to bring Swahili to the world and Swahili nation to rise up and to just to change the world and to impact the world. Hizi ni other time. Lakini pia leo niwatolea secret moja au siri moja ya kwa nini Mbwana Ali Samatta anafanikiwa kiasi hiki. Kitu kimoja ambacho kila Mtanzania au kila mtu utakayemuuliza kuhusu Mbwana Ali Samatta atakwambia ni hiki, kwamba Mbwana Ali Samatta ana respect sana na discipline. Ni mtu mwenye respect na discipline, na hichi ndicho kinachomsababisha Mbwana Ali Samatta aendelee kupaa. Ni kweli ana talent, ni kweli ana uwezo mkubwa, lakini pia zaidi ya hapo ana discipline na respect. Na katika ulimwengu, ndugu zangu, niambie tu ukweli, si tu katika soka, lakini katika kitu chochote, huwezi kufanikiwa hata kama ukiwa una uwezo kiasi gani, hata kama ukiwa una talent kiasi gani, hautaweza kufanikiwa kama hautakuwa na discipline na respect katika kazi yako unayoifanya. Kwa leo ninapomaliza mambo haya, ninapomaliza habari hii, ni kuacha na neno hili kwamba katika chochote unachokifanya, respect na discipline ni kitu cha msingi sana unahitaji kuwa nacho kufanikiwa katika maisha haya. Congratulations to Mbwana Ali Samatta. We are so proud of you. We celebrate you, man, and we're looking forward to many goals in Aston Villa. I know Aston Villa will be changed just because you're there. So shout out to Tanzania, shout out to Swahili Nation.
Swahili to the world. God bless.